Ambapo nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU umeitaja Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo leo mjini Addis Ababa nchini Ethiopia wakati akitoa muhtasari wa yaliyojiri katika mkutano wa 32 wa wakuu wa nchi za Afrika AU uliofanyika nchini humo. Hii hapa ni taarifa zaidi na Darlene Saidi.
Waziri Mkuu ambaye amemwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mkutano huo amesema pamoja na mambo mengine, serikali barani Afrika zimesisitizwa kupambana na rushwa, ambapo Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi zilizopiga hatua katika mapambano hayo.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanya kazi kubwa sana pambano dhidi ya rushwa, na kwa kweli nchi za Umoja wa Afrika zimeitamka Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo imepambana na mapambano dhidi ya rushwa. Lakini jambo jingine ni swala la uchumi, ambako kamati kadhaa zimeshapita nchini kwetu zimegundua kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 7 ambazo uchumi wake umepanda huko zaidi ya 6%. Kwa na sisi tumeipokea. Changamoto nayo sasa ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi ndani ya nchi.
Mbali na kupiga hatua katika mapambano dhidi ya rushwa, pia Waziri Mkuu amesema ripoti ya kamati maalumu iliyoundwa kuhusu masuala ya afya inaonyesha Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizofanya vizuri. Pia Waziri Mkuu amesema Tanzania imefanya vizuri katika kusimamia na kudhibiti malaria, mapambano dhidi ya ukimwi pamoja na utoaji wa huduma za afya kwa wananchi mpaka vijijini. Waziri Mkuu amesema mafanikio hayo yamekuja baada ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya kutoka shilingi bilioni 37 hadi kufikia shilingi bilioni 269. Kadhalika, Waziri Mkuu amesema viongozi hao walizungumzia kuhusu mwenendo wa biashara kwa kutumia anga, bahari na biashara za nchi kavu ambazo zimefanywa na bara la Afrika, na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zilikubaliana na uundwaji wa mkataba wa korido ya biashara. Katika mkutano huo, viongozi wa AU wamekutana kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali kuhusu biashara, wakimbizi na usalama. Pia wamemchagua Rais wa Misri Abdel Fattah Al-Sisi kuwa mwenyekiti mpya wa umoja huo. Al-Sisi anachukua nafasi hiyo kutoka kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye amemaliza muda wake baada ya kushika wadhifa huo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Darlene Saidi, TBC.
Sawa sawa, tuelekee sasa huko mkoani Njombe kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo amesema wakazi wa mkoa wa Njombe hawana budi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili kuwabaini na kuwatia nguvuni wahusika wa matukio ya utekaji na mauaji ya watoto mkoani humo.
Mkuu huyo wa majeshi nchini Jenerali Mabeyo amesema hayo wakati wa mkutano wake na kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa, na kuongeza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vipo imara kuhakikisha matukio ya imani potofu yanakomeshwa nchini. Tatu Abdallah ameandaa taarifa hii.
Katika kutilia mkazo operesheni ya kubaini wahusika matukio ya kutekwa na kuuawa watoto mkoani Njombe, viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini wameendelea kufika mkoani humo, ambapo mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo ni miongoni mwa viongozi hao ambaye yupo hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya pamoja na kikosi maalum cha operesheni ya matukio hayo. Akizungumza mara baada ya mkutano huo, Jenerali Mabeyo amesema matukio hayo yanahusisha familia za mkoani humo na hivyo wananchi wa mikoa mingine wasiwe na hofu.
Na mpaka sasa, baada ya muda mfupi, nadhani mtasikia watafikishwa mbele ya sheria waliohusika. Kwa hiyo pasiwepo na hofu kwamba swala hili limekuwa ni la kitaifa zaidi. Hapana, swala hili linahusu pengine familia moja moja, na sababu zinajionyesha kabisa kwamba ni za kifamilia zaidi. Sasa kama ni za kifamilia, lazima zitafutwe njia za kuzuia au kudhibiti matokeo kama haya yasiendelee kwa watu wengine. Na imani hali imeshatulia sasa, kwa sababu hatua zinachukuliwa.
Jenerali Mabeyo amewataka wakazi wa mkoa huo kuendelea na shughuli za uzalishaji kwani vyombo vya ulinzi na usalama vipo imara wakati wote.
Tuendelee kuwa watulivu mpaka hapo swala hili litakapokuwa limefikia mwisho. Tuna imani hakuna lingine la ziada. Haya yaliyofanyika ni kwa bahati mbaya sana. Tunawaombea wale marehemu, roho zao Mwenyezi Mungu azipokee na aziweke mahali pema peponi.
Jenerali Mabeyo amefika mkoani hapa ikiwa ni siku moja tu wakazi wa mji wa Njombe waliomboleza msiba wa mtoto Mesha Kimuyonga mwenye umri wa miaka 4 mkazi wa Mji Mwema. Mtoto huyo alinusurika kuuawa miezi miwili iliyopita baada ya kukatwa koromeo na baadaye alipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Hata hivyo, Februari 8 alifariki dunia akifanyiwa uchunguzi kwa mara ya pili. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuangazie katika taarifa nyingine. Wadau wa madini wapatao 130 wamekutana jijini Mwanza kujadili muswada wa kanuni za udhibiti wa masoko ya madini na vito wa mwaka 2019.
Akifungua mkutano huo, waziri wa madini Doto Biteko amesema mkutano huo unatarajiwa kujenga uelewa pamoja katika masuala ya madini na namna sekta ya madini inavyoweza kuchangia pato la taifa katika mabadiliko ya kiuchumi. Mengi zaidi na taarifa ya Reginald Ndesika.
Wito wa Rais Dr. John Magufuli wa kutaka kuanzishwa kwa masoko ya madini hapa nchini umeanza kutekelezwa baada ya Wizara ya Madini kuandaa muswada wa kanuni za udhibiti wa masoko ya madini na vito wa mwaka 2019. Kufuatia muswada huo, Wizara ya Madini kwa kushirikiana na Uongozi Institute umewakutanisha wadau wa madini wapatao 130 jijini Mwanza kwa lengo la kujenga uelewa pamoja kuhusiana na masuala yanayohusu sekta ya madini na jinsi sekta ya madini inavyoweza kuchangia mabadiliko ya kiuchumi.
Lakini na nyinyi kama kuna jambo mnadhani tukifanya tutaboresha, semeni. Tukikosea mwanzoni hapa, huko mbele tutapata matatizo. Tusingependa kutumia polisi kusimamia sheria. Tunatamani Watanzania hao wao wenyewe wafanye ile voluntary compliance, kwa sababu watu tunaweka sheria. Na mimi nitashangaa sana kwa mazingira yale tuliyoyaweka kama yatatokea mchimbaji wa kuboresha madini, kwa sababu kwanza haina faida.
Pia Waziri Biteko amewataka viongozi wa serikali na maafisa madini kusikizana na kufanya kazi kwa pamoja kwa kuwa hakuna sababu ya kugombea fito wakati wote wanajenga nyumba moja.
Huwa nasikia shida sana inapofika wakati Wizara ya Madini inatofautiana na msimamo wa serikali ya wilaya mbalimbali. Mimi huwa sipendi. Wako wakuu wa wilaya wengine wako hapa walifanya uamuzi kabisa, lakini uamuzi ule ukienda kufuata utakuta kuna shida mahali fulani. Na kwa hiyo mimi niende niseme hiki alichosema mkuu wa wilaya sio salama, nakuja na kuambia mheshimiwa, nenda mwenyewe kafanya clarification, hiki tulichoamua hapa kiamliwe hivi. Hiyo ndio inayo enhance kile kitu kinachoitwa collective responsibility.
Washiriki wa mkutano huo wanatoka mikoa 12 nchini, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri, makatibu tawala wilaya, maafisa madini na wachimbaji wadogo.
Yatatusaidia sasa kwenda kuwaelewesha hawa wachimbaji wadogo na kuwashirikisha kuhakikisha kwamba wanachangia pato la taifa kwa kuuza madini yao sehemu ambazo serikali itaweza kupata kodi yake stahiki.
Kwa hiyo zinaenda kufanya kazi nchi nzima na uniform wote tutazifuata hizo. Pia inaleta mabadiliko pia kwa biashara ya dhahabu sasa inaenda kuwa rasmi, kwa sababu nyingi imekuwa sio rasmi, imekuwa ni informal kwa sababu ya sheria zilivyokuwa.
Lengo la sheria ya madini ya mwaka 2017 ni kurudisha uchumi wa madini kuwa uchumi fungamanishi kwa sekta nyingine, ikiwa ni pamoja na kuongeza ajira kwa Watanzania badala ya kunufaisha nchi nyingine kama ilivyo hivi sasa ambapo baadhi ya nchi zinaongoza kwa kuuza madini yanayochimbwa Tanzania. Regina Ndisika, TBC, Mwanza.
Nam, hayo ni ya huko Mwanza. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine, lakini bado tungali huko huko Mwanza. Watuhumiwa wa kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2019 wakiwemo wafanyabiashara wa madini ya dhahabu pamoja na maafisa wa polisi wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza.
Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo chini ya ulinzi mkali wakikabiliwa na mashtaka 12 ikiwemo uhujumu uchumi, kujihusisha na vitendo vya kuomba na kupokea rushwa, kutakatisha fedha zaidi ya shilingi milioni 300 na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1.8.
Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Gwae Sumaye, mawakili wa serikali Kastusi Ndamgoba wamesema upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kuomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Watuhumiwa hao wamerejeshwa mahabusu na kesi yao imeahirishwa hadi Februari 25 mwaka huu itakapotajwa tena, ambapo walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza tarehe 11 mwezi Januari mwaka huu.
Watuhumiwa hao walikamatwa wilayani Sengerema mkoani Mwanza Januari 4 wakidaiwa kushiriki mpango wa kutorosha kilo 319 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 27.
Tugeukie sasa katika masuala ya elimu.